The church
Je, kanisa lawezaje
sell the blood of Jesus
kuuza damu ya Yesu katika ile bei ya sokoni?
at market price? How can somebody come to you
Je, mtu anawezaje kuja kwako
and say, God has spoken to me about you,
na aseme Mungu ameninenea kukuhusu wewe, na aseme
and say, you need to pay 5,000 to come and receive?
na aseme unahitaji kulipa shilingi 5,000 uje na upokee?
When you look at the Bible,
Wakati unatazama Biblia,
did Jeremiah charge?
je, Yeremia alilipisha?
Did Isaiah charge?
Je, Isaya alilipisha?
Did Ezekiel charge?
Je, Ezekieli alilipisha?
Did Malachi charge?
Je, Malaki alilipisha?
Then why are you charging?
Basi kwa nini unalipisha?
The price that Jesus paid
Gharama ambayo Yesu kalipa
to prepare for you a glorious garment.
kuandaa vazi la dhamana la utukufu kwa msalaba.
You see the price in Isaiah 53
Unaona gharama katika Isaya 53 na Zaburi 22.
and Psalm 22. Listen, precious people.
Sikiza watu wa dhamani, Bwana anasema
The Lord is saying that this message brings responsibility to the pastor.
ya kwamba ujumbe huu unaleta majukumu kwa mchungaji, na anawaambia wachungaji, yawezekanaje
And is telling the pastor, how come ever since the Lord called you,
tangia Bwana alipokuita
you have not prepared the church?
haujaliandaa kanisa?
How come ever since you became a pastor,
Yawezekanaje tangia ulipofanyika mchungaji
you have been clothing the church
umekuwa ukilivika kanisa
with the prosperity of this world?
na ufanisi wa ulimwengu huu?
And he's saying, how come ever since he called you, you have not clothed the church with the righteousness of Jehovah?
Na anasema yawezekanaje tangia alipokuita haujalivika kanisa na uhaki wa Yehova?
How come?
Yawezekanaje?
The Lord, in the same way,
Bwana katika njia hiyo hiyo amenionyesha
has shown me the garment of the church today.
vazi la kanisa leo hii,
And I want to talk about some few things on the garment.
na nataka nizungumzie mambo kidogo kuhusiana na vazi.
When you look at the garment of the church
Wakati unatazama vazi la kanisa leo, unaona nini?
today, what do you see? You see stains, manchas, stains.
Unaona madoadoa. Unaona madoadoa. Unaona madoadoa.
One of the stains, one of the stains, the major stains,
Mojawapo ya madoa, mojawapo ya madoa, madoa mojawapo ambayo ni kubwa inaitwa
is called the gospel of prosperity.
Injili ya ufanisi.
Welcome to the ancient kingdom of God.
Karibuni katika ufalme wa kale wa Mungu.
Antigua, ancient.
Wa kale, wa kale.
Welcome to the ancient kingdom of God.
Karibu katika ufalme wa kale wa Mungu.
When the Lord watches you worship,
Wakati Bwana anakutazama ukiabudu,
he looks at the garment.
anatazama vazi.
Time is over.
Wakati umekwisha.
When you watch your news
Wakati mnatazama habari zenu
and you watch Boko Haram
na mnatazama Boko Haram
and you watch Ebola
na mnatazama Ebola
and you see Iraq and Syria and Libya, those of you who are in the ministry, you heard when I gave those prophecies.
na mnaona Iraki na Syria na Libya, wale wenu mliokuwa katika huduma mnajua wakati nilipeana hizo unabii,
But I want somebody who did not hear.
lakini nataka mtu ambaye hakusikia.
When you watch these things,
Wakati mnatazama mambo haya,
the global economic crash,
shida ya kiutata, kuporomoka kwa uchumi ya kidunia, niambie yawezekanaje?
tell me, how come you are so good
Nyinyi ni wazuri sana
in describing other things?
katika kuelezea mambo mengine, yawezekanaje hamwezi kusema ya kwamba wakati umekwisha?
How come you cannot tell that time is over when you watch your news?
Mnapotazama habari zenu,
How come you don't use your spiritual eyes to watch the news?
yawezekanaje mtumie macho yenu ya kiroho kutazama habari zenu?
And when you look at the church,
Na unapolitazama kanisa Kote kote duniani.
world over, The garment she wears today
Vazi analovalia leo hii iko na doa kubwa
has one big stain that is sweeping the whole earth,
ambayo inafagilia dunia yote, inayoitwa
called the gospel of prosperity.
Injili ya ufanisi.
The gospel that says you can bribe God
Injili inayosema unaweza ukamhonga Mungu
a certain amount of money
kiasi fulani cha pesa na uende ufutilie mbali utakatifu.
and get away with holiness. How possible?
Yawezekanaje?
The only thing about the Lord.
Jambo la kipekee kumuhusu Bwana.
How possible
Yawezekanaje
when the only thing about the Lord
wakati jambo la pekee kumuhusu Bwana
that stays forever and ever,
ambayo inadumu milele na tena milele,
the only character of the Lord
tabia ya pekee ya Bwana
that is from eternity the same
ambayo ni kutoka umilele hadi sasa
until now and goes to eternity the same,
na inaenda hadi umilele, iko vile vile,
is the holiness of God.
ni utakatifu wa Mungu.
But when you look at the church today,
Lakini unapolitazama kanisa leo hii, vazi lake liko na doa kubwa.
her garment has a big stain. They are preaching a gospel of money.
Wanahubiri injili ya pesa.
The gospel of sow a seed and get your miracle.
Injili ya panda mbegu na upate muujiza wako.
How can the church
Je, kanisa lawezaje
sell the blood of Jesus
kuuza damu ya Yesu katika ile bei ya sokoni?
at market price? How can somebody come to you
Je, mtu anawezaje kuja kwako
and say, God has spoken to me about you,
na aseme Mungu ameninenea kukuhusu wewe, na aseme
and say, you need to pay 5,000 to come and receive?
na aseme unahitaji kulipa shilingi 5,000 uje na upokee?
When you look at the Bible,
Wakati unatazama Biblia,
did Jeremiah charge?
je, Yeremia alidaisha, alilipisha?
Did Isaiah charge?
Je, Isaya alilipisha?
Did Ezekiel charge?
Je, Ezekieli alilipisha?
Did Malachi charge?
Je, Malaki alilipisha?
Then why are you charging?
Basi kwa nini unalipisha?
How about the poor woman,
Na je, kumhusu mama ambaye ni maskini, yule mjane
the widow that has no fare?
ambaye hana nauli,
If today I had come here and said the Lord has spoken with me
ikiwa leo hii ningelikuja hapa na niseme Bwana amenena pamoja nami kuhusu kanisa, lakini anataka
about the church, but he wants you to pay 14,000 at the gate.
wewe ulipe shilingi 14,000 mlangoni.
Woi, woi, woi.
Woi, woi, woi.
How about the orphans?
Na je kuwahusu mayatima?
Woi, woi, woi.
Woi, woi, woi.
How about the students who have just graduated from university and have no fare?
Na je kuwahusu wanafunzi ambao wamehitimu tu kutoka chuo kikuu na hawana nauli?
How about the people in the slums?
Na je kuwahusu watu walio katika mitaa?
That God, he has only spoken to you that you may admit the rich people.
Huyo Mungu amekuzungumzia kwamba ukawazungumzie watu matajiri.
Do you understand the stain?
Je, unaelewa hilo doa?
The big stain on the church.
Hilo doa kubwa kwenye kanisa.
And that is what I've been going all over the earth cleaning up.
Na hiyo ndiyo nimekuwa nikienda kote kote ulimwenguni nikisafisha hilo doa
The stain of the gospel that came from the West
ya injili iliyotoka magharibi na ikakuja
and came and adulterated the blood
na ikatia unajisi damu
and began to sell the cross
na ikaanza kuuza msalaba kwa bei ya sokoni.
at market price. That if you pay me
Ya kwamba ikiwa utanilipa
15,000 shillings,
shilingi 15,000,
they run on TV,
wanapitisha katika runinga,
they run some M-Pesa lines.
wanapitisha tu nambari za M-Pesa.
This is money for paying money.
Hii ni ya kulipa pesa.
And they say, if you send your money here,
Na wanasema ikiwa utatuma pesa zako hapa,
I will give you a prophetic word.
nitakupatia neno lako la kiunabii.
Who has bewitched the church?
Ni nani aliyeliroga kanisa?
Nani ameroga kanisa?
Nani ameroga kanisa?
Who has bewitched the church?
Nani ameroga kanisa?
How can she do that?
Je, ninawezaje kufanya hivyo?
How can you even go there and pay?
Je, hata wewe unawezaje kwenda pale na kulipa?
The love of money
Upendo wa pesa
is the biggest curse in the church today.
ndio laana kubwa kabisa kwa kanisa leo hii.
That is the reason the Lord sent me
Hiyo ndio sababu Bwana kanituma kwa kanisa kuwaambia, tazama Masihi ajaye, andaeni njia, rudini kwa uhaki na utakatifu na toba.
to the church to tell them, look, the coming Messiah, prepare the way. Go back to righteousness and holiness and repentance. Oh, I have only 5 minutes.
Oh, niko tu na dakika 5.
Really 5 minutes.
Dakika 5 kweli. Nisikize.
If you look at the other stain
Ikiwa utaangalia doa lingine ambalo liko kwa kanisa,
that is on the church, that is related to the first stain,
ambalo lahusiana na doa la kwanza, linaitwa
it is called sexual immorality in the church.
dhambi ya ngono na uasherati kanisani.
And that's why you find that women dress
Na hiyo ndio sababu unapata kwamba wanawake wanavalia katika sketi fupi
in a short skirt and they take Vaseline and they smear their legs and they stand at the altar
na wanachukua Vaseline na wanapaka miguuni pao na wanasimama kwa madhabahu kule juu na wanaabudu namna hii, ya kwamba wanaume wawatamani na hakuna mchungaji anawakemea.
up there and they worship like this, that the men may lust at them. And no pastor is rebuking them. Oi!
Hey!
Oi!
Hey!
Oi!
Hey!
Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
Oh yes!
Ndio.
And no pastor
Na hakuna mchungaji anawakemea.
is rebuking that. There is a problem.
Kuna shida.
There is a problem.
Kuna shida.
There is a problem in the house.
Kunayo shida katika nyumba.
I have come with a broom.
Nimekuja na kifagio.
I am sweeping, sweeping, sweeping the house.
Ninafagia. Ninafagia. Nikifagia nyumba.
The house of my father.
Nyumba ya baba yangu.